Sina shaka umzima wa sia mtazamaji wa Abelvil TV. Nikusii chukua tahadhari zote zinazotolewa na Wizara ya Afya pamoja na wataalamu mbalimbali ili kujikinga na janga la COVID-19, janga ambalo linaenezwa na kirusi cha corona. Janga hili limemaliza wengi katika maeneo mbalimbali ulimwenguni. Kwa hapa kwetu kwa sasa tumshukuru Mwenyezi Mungu, hali si mbaya sana na tahadhari ni kubwa kwa namna yake. Hii ni Abelvil TV, the Island of Hot News, uko nami Emmanuel Mathias katika makala inayoangazia maajabu ya msitu wa Amazon. Kumbuka, msitu wa Amazon ni mapafu ya dunia. Karibu Abelvil TV, tunakuletea mambo 30 usiyoyajua kuhusiana na msitu wa Amazon. Msitu wa Amazon ndio msitu mkubwa zaidi duniani unaopatikana huko Amerika ya Kusini. Kama ulifikiri msitu huu unapatikana Brazil pekee, jibu ni hapana. Msitu huu umegawanyika katika nchi 9. Nchi hizo ni Brazil asilimia 60, Peru asilimia 13, Colombia asilimia 10 na mataifa mengine kama Venezuela, Ecuador, Bolivia, Guyana, Suriname na French Guiana. Una eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba zaidi ya milioni 5. Yaani kwa ukubwa huu Tanzania inaingia zaidi ya mara 6. Msitu wa Amazon una umri wa zaidi ya miaka milioni 55. Msitu wa Amazon unakadiriwa kuwa na miti bilioni 400 na aina mbalimbali za miti zaidi ya 160,000. Pia kuna miti ya matunda tofauti tofauti 3,000 katika msitu huo wa Amazon. Mchanga wa jangwa la Sahara hupeperushwa na upepo hupita juu ya bahari ya Antarctic hadi katika msitu wa Amazon ambako hurutubishwa katika msitu huo wa Amazon. Ni moja kati ya maajabu ya msitu wa Amazon, mpendwa wa mtazamaji wa Abelvil TV. Tuendelee kukumbusha kuchukua tahadhari zote zinazotolewa na Wizara ya Afya. Mimi ni Emmanuel Mathias, ni Abelvil TV, mapafu ya dunia Amazon. Tunaendelea kutazama makala ya Amazon, msitu ambao ni mapafu ya dunia. Asilimia 80 ya oxygen iliyopo duniani inatengenezwa katika msitu wa Amazon. Acha hii, pia zaidi ya asilimia 70 ya madawa ya kisasa yanatengenezwa kwa kutumia miti inayopatikana ndani ya msitu wa Amazon. Ndio maana msitu huu unaitwa mapafu ya dunia. Katika msitu wa Amazon kuna makabila zaidi ya 50 yanaishi hapo. Watu wameishi kwa maelfu ya miaka iliyopita, lakini watu hao wamekuja kuonekana miaka ya hivi karibuni. Haya pia ni maajabu ya msitu wa Amazon, mapafu ya dunia. Green Anaconda. Hawa ndio nyoka wakubwa zaidi duniani kwa sasa. Aina hii ya nyoka wanapatikana katika msitu wa Amazon pekee. Wana rangi ya kijani na madoa meusi. Nyoka hawa pia hutumika katika movie mbalimbali kuonyesha maajabu ya msitu wa Amazon. Poison Dog Frog ni aina ya vyura wanaopatikana msitu wa Amazon pekee. Wana sumu kali katika migongo yao. Huwezi hata kugusa sumu hiyo kwa kijiti, unaweza aga dunia. Haya pia ni maajabu ya msitu wa Amazon. Mpendwa mtazamaji wa Abelvil TV, endelea kuchukua tahadhari zinazotolewa na Wizara ya Afya kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19 unaoenezwa na kirusi cha corona. Ni hatari sana. Mimi naitwa Emmanuel Mathias. Hii ni makala ya msitu wa Amazon. Happy Eagle ni aina ya tai wanaopatikana msitu wa Amazon pekee. Hawa ni wakubwa kuliko tai wa kawaida na ni wapole, wanaweza kuishi na binadamu bila tatizo lolote. Ni dhahiri mimea huhitaji mwanga wa jua ili kustawi. Katika msitu huu wa Amazon, cha kustaajabisha ni kwamba mwanga wa jua unaopenya katika msitu ni mdogo, lakini bado mimea inastawi kwa kasi kubwa. Haya pia ni maajabu ya msitu wa Amazon, mapafu ya dunia. Asilimia kubwa ya madawa ya kisasa yanayotumika hospitalini yanatokea katika msitu wa Amazon. Hadi sasa 2020 ni asilimia 1 tu ambayo imetumika kutengeneza madawa. Bado kuna asilimia 99 haijatumika. Tunapaswa kutunza msitu wa Amazon kwa udi na uvumba. Kucheza na msitu wa Amazon ni kucheza na maisha ya watu. Dunia nzima, sayari hii ya tatu, wanategemea msitu wa Amazon kwa kila hali ili kupata hewa safi duniani na nje na hewa safi pia kupata madawa mbalimbali kupitia miti inayopatikana katika msitu wa Amazon. Ni kusiendelea kuchukua tahadhari zinazotolewa na Wizara ya Afya kuhusiana na janga la COVID-19 linaloenezwa na kirusi cha corona. Corona ni hatari na corona pia inazuilika. Tuchukue tahadhari zote kama tunavyoaswa ili kuokoa maisha yetu na maisha ya jamii kwa ujumla. Vyakula vingi tunavyokula vinatokana na msitu wa Amazon. Mfano, ndizi, pilipili nyeusi, chocolate, kahawa, mahindi, mchele na nyanya. Takribani makabila 50 ya watu wanaoishi katika msitu wa Amazon hayajawahi kamwe kukutana na watu wanaoishi duniani. Haya pia ni maajabu ya msitu wa Amazon. Wanaoishi katika msitu huo hawajawahi kukutana na watu wengine duniani. Kwa hapa nyumbani Tanzania ni kama Wamasai wanavyoishi katika hifadhi ya taifa ya Ngorongoro.
Na wanyamapori humo ndani na hawadhuriani kwa lolote. Msitu wa Amazon unakadiriwa kuwa na matunda zaidi ya 3,000, lakini mpaka sasa matunda yaliyotumika ni 200 tu. Katika hayo matunda 200, mwenzangu umekula mangapi? Ikiwa msitu huu wa Amazon utaamuliwa kuondolewa na kukatwa, basi itachukua takribani miaka 40 ili kuondoka kabisa katika uso wa dunia. Haya ni maajabu ya msitu wa Amazon, msitu mkubwa zaidi wenye takribani kilomita za mraba milioni 5 na ushe. Msitu wa Amazon unasaidia kupunguza ongezeko la joto duniani. Takribani 20% ya hewa safi duniani huzalishwa kutoka kwenye msitu wa Amazon, na hii ndio sababu ya kusema msitu wa Amazon ni mapafu ya dunia, mapafu ya ulimwengu. Inabidi tuyatunze kwa manufaa ya wanadamu wote duniani katika sayari hii ya tatu. Kwa mujibu wa shirika la kimazingira WWF, msitu wa Amazon unazalisha 20% ya maji safi duniani. Msitu huu wa Amazon unakaliwa na zaidi ya viumbe milioni 3, wanyama, mimea pamoja na wakazi. 60% ya nchi ya Peru imefunikwa na msitu wa Amazon. Watu wanaoishi katika msitu wa Amazon hawawezi kutoka hata wajengewe maghorofa, kwani ni asili yao na ni sehemu ya utalii na ni kivutio kama walivyo Wahadzabe na Wamasai wa hapa Tanzania. Msitu wa Amazon upo mbioni kupotea baada ya shughuli za binadamu kushamiri sana katika msitu huo, ikiwemo ukataji wa miti. Wakazi wa msitu wa Amazon waamini kwamba msitu huo umejaa nafsi zinazozuru usiku, roho zinazosababisha magonjwa na miungu inayojificha ndani ya mito ikisubiri kuwanasa watu. Agu Aruna, mmoja kati ya makabila makubwa zaidi nchini Peru, wanaabudu miungu mitano tofauti ambayo ni baba shujaa wa vita, baba wa maji, mama wa dunia, baba wa jua na baba wa uganga. Kati ya makabila yenye nguvu ndani ya msitu huo wa Amazon na pale nchini Peru. Wakati msitu wa Amazon ukiongoza kwa ukubwa duniani, unaofuata ni msitu wa Congo Zaire, wa pili kwa ukubwa duniani na ni wa kwanza hapa barani Afrika. Ndani ya msitu wa Amazon kuna mto mkubwa unaoitwa mto Amazon ambao ni wa pili kwa urefu duniani ukiacha mto Nile unaoongoza duniani kwa urefu. Kumbuka mto Nile uko pale nchini Misri. Namba 30, msitu wa Amazon, mapafu ya dunia, kwani una faida nyingi sana duniani, kiafya, kiuchumi, kijamii na hata kimazingira. Toriki Amazonica. Haya ni majani yaliyo na uwezo wa kufanya kazi kama mtumbwi. Majani haya yanapatikana katika msitu wa Amazon ambamo mtu anaweza akayatumia kusafiri na asizame katika maji. Boil River, mto unaochemka. Pia msitu wa Amazon una maajabu ya kutosha kama Boil River ambamo ni mto unaochemsha maji na kufanya kuwa ya moto. Kuna baadhi ya vyura wenye viherehere hupenda kurukia ndani ya mto huu na kukutana na umauti. Baada ya wanasayansi kugundua mto huu, wakaupa jina la Boil River, na wameshindwa kujua nini kinachofanya maji hayo kuchemka na kupata moto. Haya ndiyo maajabu ya Mungu ambayo wanasayansi wameshindwa kuyathibitisha. Jesus Lizard. Katika msitu wa Amazon yupo kiumbe mwenye uwezo wa kutembea juu ya maji bila kuzama. Kiumbe huyu anafahamika kwa jina la Jesus Lizard. Wanasayansi wamempa jina hilo kwa kuwa kiumbe huyu ana uwezo wa kutembea juu ya maji bila kuzama. Kiumbe huyu anapatikana katika msitu wa Amazon pekee. Electric fish, samaki wa umeme. Samaki wanaopatikana katika msitu huu ni aina ya electric fish. Ni wenye shoti ya umeme. Ukiwashika vibaya unaweza kurushwa kama umepigwa shoti. Pia ni samaki wenye kilo hadi 22. Wana maajabu ya kuwa na umeme kwenye miili yao. Sio samaki wa korofi na ni rafiki kabisa wa binadamu. Ukiwachokoza wanakutana na shoti. Mmea unaotembea. Mbali na anakonda kupatikana katika msitu huu wa Amazon, pia kuna mmea unaotembea. Ni mmea wa ajabu unaopatikana katika msitu wa Amazon, na wengi hufikiri kwamba hutembea kama binadamu. La hasha. Mmea huu hutembea pole pole na huchipua kwa kufuata mizizi ya chini. Anti-bullet, siafu. Katika kuhitimisha maajabu ya msitu wa Amazon, kuna siafu wanaopatikana katika msitu huu wanaojulikana kwa jina la anti-bullet. Ni siafu wakali na wanaopatikana katika msitu huu, na wamepewa jina hilo kwa kuwa wana uwezo wa kung'ata kwa kasi kweli kweli. Tamati ya kipindi hiki ndio maandalizi sahihi ya kipindi kijacho. Ulikuwa nami Emmanuel Mathias katika mapafu ya dunia, msitu wa Amazon. Tukutane tena katika makala zijazo. Nikusii subscribe, like na share ili kusudi msitu wa Amazon utunzwe na hewa safi iendelee kuzalishwa kwa wingi duniani. Pia endelea kuchukua tahadhari zinazotolewa na Wizara ya Afya na wataalamu mbalimbali wa afya ili kusudi tuweze kuzuia janga hili la COVID-19 inayoenezwa na kirusi cha corona. Baki nyumbani, nawa mikono yako, vaa barakoa yako. Hakikisha unakaa umbali wa mita 1 kutoka mtu mmoja na mwingine. Hii ni Abelvil TV, the Island of Hot News. Mimi ni Emmanuel Mathias, kwa heri kwa sasa.